Tunasoma, sijui wa 2000 watakuwa wameona kile kitabu. Kuna wakati tunasoma kulikuwa na kitabu sijui sio cha Kiswahili kile, ni kama Kiswahili. Kulikuwa na hadithi fulani ya mtu mmoja alikuwa anaitwa sio cha uchoyo, yule alikuwa anaitwa sio cha uchoyo. Yule mtu alikuwa ni mchoyo hatari kwenye kitabu kile cha Kiswahili cha shuleni kule. Sasa kile kitabu kinaonyesha yule jamaa, sijui mtu alikuwa anagonga hodi, akawa ameandaa samaki kwa hapo. Alipoona hodi akachukua akakimbia akaenda kuficha chumbani. Alipoficha chumbani, sasa usiku umeingia ndio anaanza kula. Wakati anakula ule usiku, sasa watu hawapo usiku ule anakula ule usiku, unajua usiku ni giza. Wakati anakula ule mfupa ule, samaki ilikuwa ni ndefu sana, mfupa ni mrefu hivi. Anasema wakati anadumbukiza hivi, anadumbukiza cha uchoyo, asije akapiga mtu hodi hapa nikakosa tena kula. Akaingia ule mwiba ukaingia. Akaanza kutapika. Vyote nyama zote ile samaki. Sasa we nini cha uchoyo? Mwiba umechoma hapa, umekuja kutokezea huku nje, umetokea huku. Unamkomesha uchoyo. Koma kabisa wewe. Wewe mchoyo, koma kabisa wewe. Kwani wewe mchoyo? Yule mtu sijui baada ya kupona alipona uchoyo au hakupona.
Amen.
Sasa hao watu kwenye makanisa mengine wapo, lakini kwangu hapa hawapo. Mpigie Yesu makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Kwenye makanisa mengine wale wachoyo ambao wapo kwenye kitabu kile cha zamani hata leo wapo, lakini kwenye kanisa langu wapo. Mpigie Yesu tena makofi na vigelegele vingi. Huyu mchoyo aliendeleaga, kuna siku akiwa na nguo zake za suti, hebu sema nguo za suti, amepanga kwenye begi, akanunua sijui bagia sijui sambusa, akaenda kuweka katikati ya begi, yaani katikati akanyanyua nguo akaweka katikati zile sambusa. Panya alikozaliwa akaja toka pale juu anatoboa hivi, anazifuata ile harufu, toboa toboa, anafika pale chini yani ametoboa nguo nyingi toka juu mpaka chini. Kufika pale ndo anakutana na zile sambusa sijui nini, anakula zile sambusa, nguo ametoboa. Sasa yule mtu anakuja baadaye, hebu niende nikavae nguo, anaona kila nguo akifanya hivi imetoboka, akifanya hivi imetoboka, amefanya hivi nguo zaidi ya 30, akifanya hivi zimetoboka. Swali kunja hivi, swali kunja hivi, unaona amekuja mara nne. Sasa anapotoboa anatoboa mara nne.
Sehemu nne. Natoba manne nguo moja.
Nguo 30. Anakuja kuchukua hivi nguo ina matobo manne. Anachukua hivi nguo ina matobo. Nani alikwambia uchukue chakula ufiche kwenye begi? Hebu sema uchoyo.
Uchoyo.
Ndio Mungu hamtaki mtu mwenye kamkono hivi. Hebu sema kamkono ka hivi.
Kamkono kabilika.
Ka hivi. Vipi hapo zimekuwa zimefika.
Imefika kabisa.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa kazi yangu mimi ni kusema tu, wewe kazi ubadilike usibadilike ni wewe. Sema amina. Pigie Yesu makofi. Tunaenda kumtolea Bwana sadaka. Tunaenda kumtolea Bwana sadaka. Kuna kitu umepona eh? Kuna kitu umepona? Uchoyo hujawahi kumwacha mtu salama hata siku hii. Eti uchoyo hujawahi kumwacha mtu salama? Nikupe kitu kipande kingine cha mwisho. Iko hivi. Kuna mtu mmoja ni mchoyo sana, sema mchoyo sana. Hasa yule mtu alikuwa ni yeye, yani ikipikwa nyama anachanganyikiwa. Sasa nyama, hebu sema nyama. Alikuwa ni mtu anachanganyikiwa kabisa. Sasa kale kachumba kake kalikuwa kamoja, anapiga hodi hodi. Na amepiga, alikuwa amepiga kamsuu, amepiga kofia kichwani, kofia kepe. Sasa amepiga kepe. Nyama ilikuwa ya moto inatoka sasa, anakula, akachukua kipande. Sasa kiko akatoa, akachukua karusa.
Wapi? Kichwani akapiga kofia namna hii. Sasa kati na mgeni ameingia, anasema ndio bwana mkubwa nakuelewa. Yani anazungusha hivi nyama ije kwa mbele hapa. Ndio nakuelewa, sio mtikisa kichwa. Ndio iambie kwa huku maana hapa na alikuwa hana nywele, alikuwa na kipara tu. Alikuwa hana kipara. Ndio nakuelewa. Ndio, yani igeukie kwa huku nyama ili maumivu ya huku ya ndio nakuelewa sana. Yani iambie kwa huku ndio. Sasa anaicheza cheza kwenye kichwa ili apate heri heri kwenye kichwa. Jamani, uchoyo ni pepo kama mapepo mengine. Tena hili ni pepo lina miguu na mikono, linatembea namna hii. Ni pepo kabisa, linatembea namna hii. Pepo kabisa. Sasa watu kuna watu wana pepo hadi kumtolea, yani hadi kumtolea Mungu. Sasa hilo ni pepo lenye kepu kabisa, linatembea lina kepu. Alo, lina kepu. Kepu ni kofia ile ya msonzo hapa mbele. Pige Yesu makofi mengi na vigelegele. Sema na mwenye kupona na apone kwa jina la Yesu. Hebu sema mwenye kupona na apone kwa jina la Yesu. Wengine wamecheka, wengine wamefurahi, lakini dozi imefanyaje?